Viongozi watatu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Tanga wamekihama chama hicho na kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM, wakiwemo walioshiriki maandamano yaliyofanyika wiki iliyopita na kuongozwa na mwenyekiti wake Freeman Mbowe. Viongozi hao wametangaza kuhama Chadema kwenye mkutano wa hadhara wa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga Rajabu Abdallah uliofanyika eneo la Makorora, huku kila mmoja akiwa na sababu yake ni kwa nini amehama chama hicho. Mmoja wa wanachama hao Ernest Msigwa aliyekuwa katibu wa Chadema mkoa amesema ameamua kuhamia CCM kwa matakwa yake na ataendelea na siasa katika wilaya ya Muheza.
Wao hawaamini kwamba CCM nao wana haki ya kufanya siasa na kuchukua wanachama kwenda kwao. Ukiona CCM unasema umenunuliwa, lakini wao wakichukua wanachama wanasema ni sawa. Hii ni demokrasia gani? Niligombea ubunge jimbo la mwaka 2015, watu waliona moto niliwasha pale. Naomba mnisamehe sana. Leo nimerudi kwenu, nishikeni mkono, msiniache.
Aidha, alikuwa katibu wa baraza la wanawake wa Chadema wilaya ya Tanga na diwani viti maalum Ashura Kachenje amesema amehama kwa sababu.
Nimeamua mwenyewe kwa akili yangu binafsi na ya mama yangu alivyonitokea alivyonitoa duniani na elimu ndogo niliyoipata kwenye dunia hii. Lakini kitu kilichokuwa kinanishangaza, tulipokuwa huko kwenye chama chetu cha Chadema hapo awali, tulikuwa tunaambiwa CCM hawatekelezi. Cha kushangaza, nilipoingia kwenye baraza, kila tulichokuwa tunakiongea kilikuwa kinatekelezwa.
Kadhalika, Zaina Luga aliyekuwa kaimu mwenyekiti BAWACHA wilaya ya Tanga ameongeza kuwa ni kweli yeye ameshiriki maandamano ya wiki iliyopita kwa cheo hicho na alibeba bango, ila sababu ya kuhama kwake ni baada ya viongozi wenzake kushindwa kumsaidia gharama walizoandaa maandamano hayo.
Ndugu zangu, nimepigwa na kitu kizito, ndio sababu ya kuja CCM. Ndugu zangu, kulikuwa na maandamano tarehe 29 siku ya Jumatatu. Mimi ndio wa kwanza niliyobeba bango lenye ujumbe mzito linalosema kwamba Samia unachagua viongozi tapeli.
Mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Tanga Jonathan Baweje amekiri kuwafahamu viongozi hao wa chama chake na kudai kuwa wengine walishatolewa kwenye nafasi hizo kutokana na sababu mbalimbali.
Kwa nafasi ya aliyejitambulisha kwamba ni katibu wa mkoa wa Chadema, alikuwa katibu wa Chadema wa mkoa tangu mwaka uchaguzi ulifanyika 2019, lakini alihudumu kipindi mwaka mmoja 2020, aliondolewa kwa sababu alishindwa kutimiza vigezo, hakuonekana ofisini kwa muda mrefu. Kwa hiyo tukamkaimisha aliyekuwa mwenyekiti wa vijana Michael Haule ambaye ndio katibu wa sasa hivi wa mkoa. Na nafasi yake ikumbukwe kwamba alikuwa anashikilia nafasi mbili. Alikuwa ni katibu wa mkoa lakini pia alikuwa ni mwenyekiti wa chama wa Muheza, ambapo nafasi yake inashikiliwa kwa sasa na Ali Mahanyi ndio mwenyekiti badala ya Ernest Msigwa. Na aliyekuwa anayejitambulisha kama katibu wa wanawake, hapana, katibu wa wanawake kwa sasa Muheza ni Fatuma Mohamed ndiye anayeshika nafasi yake. Kwa Tanga mjini inabaki kama ilivyo kwamba ni kweli alikuwa na kaimu nafasi ya BAWACHA wilaya ya Tanga mjini.
Awali mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga Rajabu Abdallah amewataka wanasiasa wenzake hasa vyama rafiki kufanya siasa kwa busara bila kutumia lugha za matusi.
Bila ya uwepo wa amani hatuwezi kupata maendeleo tunayoyakusudia. Kwa hiyo viongozi wa vyama vya upinzani kwa matendo yao, kwa kauli zao, wanaashiria kabisa hawahitaji amani kwenye nchi hii. Wajibu wetu wa Tanzania, wajibu wetu Wanatanga, tutaendeleza amani ya nchi hii ambayo imedumu miaka na miaka. Leo akitokea mtu akiuliza CCM mmefanya nini, kitu cha kwanza tutamjibu tumeendeleza kuilinda amani ya nchi hii toka ilipoasisiwa kwake.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.